Haleluya. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Mungu akubariki popote ulipo. Tumepewa neema tena kukutana, ni kulingana na neema ya Mungu. Hatujafanya lolote, hatujalipa chochote ili tuwe jinsi tulivyo. Kwa hiyo ukifikiria hilo, ukichunguza hilo, ni lazima huna budi kupiga magoti na kusema asante Bwana kwa uhai nilio nao. Karibuni katika kipindi chetu. Mada yetu ya leo tunakwenda kuzungumzia kujikomboa na laana. Kabla ya yote, naomba tumwombe Mungu ili tuweze kuingia katika ibada tukiwa tumepewa baraka zetu katika maombi, maana tunaamini maombi ndiyo silaha na ndiyo nguvu katika imani yetu. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Tumekuwa jinsi tulivyo kulingana na mapenzi yako. Jina lako liinuliwe, jina lako lisifiwe, ubarikiwe milele na milele. Asante Baba kutupa nafasi ya leo tena tuweze kutoa kile ulichotupatia. Basi fanikisha lengo la leo ili wazo lako liwafikie wale uliowalenga. Nitumie kama chombo, siwezi chochote Bwana, lakini utusamehe pia maovu yetu, maana tunayo madhaifu. Tuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Andamana pamoja nasi ukitutangulia, ukiwa mbele, nyuma, kushoto, kulia. Baba, hatuna mengi, tukiamini kwamba utukufu, nguvu, heshima, mamlaka ni vyako Baba. Katika jina lako Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Karibuni katika kipindi chetu cha kila siku. Leo tunakwenda kuzungumzia kujikomboa na laana. Watu walio wengi wanaishi chini ya laana na wasijue kama wamelaaniwa. Hii inatokana na experience ambayo tumeishuhudia katika familia nyingi, katika kanisa nyingi, katika jamii nyingi, katika jamaa na marafiki ambao tumewahi kukutana nao katika maisha. Tumeona kabisa ni bora kile alichotupatia Mungu lazima tushare na nyie, kuelezea ni jinsi gani mtu anapokuwa yuko chini ya laana na namna gani. Samahani, tunaweka microphone vizuri. Na namna gani mtu anaweza akajikomboa na hiyo laana. Nini maana ya laana? Tunakwenda kuelezea maana ya laana kama ipasavyo. Laana maana yake ni kukosa baraka za Mwenyezi Mungu. Mtu anapokosa baraka za Mwenyezi Mungu, kwa namna nyingine, mtu anapotenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo yuko chini ya laana. Mtu anapotenda kinyume na mapenzi ya Mungu, huyo yuko chini ya laana. Ndio maana utakuta matukio ya watu ambao wamelaaniwa yanafanana na dhambi tunazoziona leo katika ulimwengu. Utakuta mtu anaambiwa wewe utakaa hivyo mpaka kufa, utaoa ama kuolewa. Kuna mtu amepewa laana ya kuongea sana, maana Biblia inasema tuwe wasikivu sana, lakini tuwe wachache wa kutoa maneno, kwa sababu tunaamini katika maneno tunayoongea kuna uzima na mauti yetu. Kwa hiyo bora kuchunga sana maneno yetu. Utakuta watu wanalaana hata kama akianzisha biashara, ikianza leo unakuta huyo mtu hawezi kuendelea. Kuna watu wanalaana hata kama ana moyo wa kupenda masomo, hata kama ana moyo wa kujali shule, lakini utakuta anafika stage fulani anashindwa. Kuna laana za kushindwa, kuna laana za kutokufanikiwa, kuna laana nyingi sana. Sasa naenda kuelezea aina chache ya laana ambazo Zinakukabili wewe, zinaweza kunikabili mimi, zinaweza kumkabili yule ambaye hawezi kuipokea video hii. Ni kwako wewe kuishare video hii ili uweze kumfikia. Mungu akubariki sana. Tunakwenda kuona aina za laana. Laana ziko nyingi, lakini kabla yote naomba tusome kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3 mstari wa 9. Malaki sura ya 3 mstari wa 9 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Malaki sura 3 mstari wa 9 tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Hapa tunakwenda kuona kwamba sababu ya kulaaniwa ni kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu. Neno la Mungu linasema uwezi, wanyang'anyi, watukanaji, walevi, wachawi, wenye wivu, wenye kusengenya hawawezi kurithi ufalme wa Mungu. Lakini wewe leo ni mtu ambaye umeviwekea kipaumbele vitu hivi ambavyo nimetoka kuvitaja. Wewe ni mwizi, utalaaniwa kwa sababu Mungu hapendi wezi. Wewe ni mchawi, utalaaniwa kwa sababu Mungu hapendi uchawi. Kwa hiyo kuna watu wanaishi chini ya laana na wasijue kama wako chini ya laana. Laana ni kinyume cha baraka. Laana, mtu ambaye amelaaniwa hayuko sawa na ambaye amebarikiwa, na yule ambaye amebarikiwa hawezi kuwa sawa na yule ambaye amelaaniwa. Mungu akubariki sana. Namba moja, katika laana hizo tunakwenda kuona kuna laana za kiroho, kuna laana za kifamilia, kuna laana za kimwili, kiafya, kizazi na kihisia pia. Ziko nyingi, lakini hizi hapa ni aina ya laana ambazo tunakwenda kuzitaja. Zinapatikana katika mambo ya rohoni, zinapatikana katika mambo ya kifamilia, zinapatikana katika mambo ya kimwili, zinapatikana katika mambo ya kiafya, zinapatikana katika mambo ya kizazi na hata kihisia. Mungu akubariki sana mpendwa. Wewe umebarikiwa kukutana na ujumbe wa leo. Naamini ujumbe huu unaposikia usikae nao, usikae nao, share kwa wengine ili waweze kukutana na jumbe kama hizi. Laana ya kwanza tunakwenda kuona laana za sheria. Kumbuka ndugu yangu, kuna mtu anaitwa Musa katika Biblia, tunaisoma kila kukicha. Musa alikuwa nabii, tena nabii mkuu sana. Huyu Musa alipewa sheria, alipewa sheria na Mungu ambayo ingeweza kuongoza wana wa Israeli. Hii sheria iliitwa sheria ya Musa, lakini haikuwa ya Musa kama Musa. Tambua, Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Musa ni mtu aliyewakilisha sheria ambayo iliwekwa kwa wakati ule kwa ajili ya kuongoza wana wa Mungu, ambayo iliwekwa kwa ajili ya kuweka utaratibu katika taifa la Mungu. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo tunaposoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 15 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake ni kuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Tambua, nilivyoanza nimekuambia laana ni kukosa Baraka za Mungu, ni kukosa baraka za Mungu. Unapokuwa mtu ambaye huna baraka za Mungu, hujatii sheria ya Mungu ambayo inaitwa sheria ya Musa. Musa aliwaletea wana wa Israeli, aliwaletea taifa la Mungu sheria, na hiyo sheria ilitakiwa isomwe mbele za watu. Hiyo sheria ilitakiwa watu waambiwe nini Mungu anataka wawe, nini Mungu anataka wao waishi. Kwa hiyo mtu ambaye angeonekana anavunja sheria mojawapo, huyu angekuwa nje ya mapenzi ya Mungu moja kwa moja, angekuwa ni mtu wa kulaaniwa. Aina ya pili tunakwenda kuona laana ya dhambi zetu wenyewe. Kuna dhambi ndugu yangu tunazitenda wenyewe na zinasababisha laana katika maisha yetu, hatujui tu. Umeweka nadhiri, mimi nitafanya hichi, Mungu anakusikia. Mimi nitafanya kile, Mungu anakuona. Lakini mwisho wa siku, siku inapita, hufanyi. Na hata kuomba msamaha huwezi kuomba msamaha, umesahau kabisa. Kumbuka neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema maneno tunayotoa yana nguvu. Maneno tunayotoa kila kukicha yana nguvu. Kwa hiyo tukimbie sana maneno tunayotamka, kwa sababu katika maneno tunayotamka kuna laana yetu na baraka zetu. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Warumi. Tusome Warumi wapendwa, tuko haraka haraka kwa ajili ya muda. Tusome Warumi. Warumi sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume wa kutengwa na kutengwa, aihubiri Injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake katika maandiko matakatifu, yaani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili. Naomba tusome Warumi sura ya 9 mstari wa 29, 26. Sura ya 9 mstari wa 26 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Samahani, kuna andiko nimelisoma, nafikiri katika kuandika kuna jambo nimelikosea. Tena itakuwa mahali pale walipoambiwa ninyi si watu wangu, hapo wataitwa wana wa Mungu aliye hai. Mungu awabariki sana. Tusome pia Petro wa pili. Tusome Petro wa pili. Petro wa pili. Tunasoma Petro wa pili. Petro wa pili sura ya pili mstari wa 14. 14 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Wenye macho yajahayo uzinzi, watu wasiokoma kutenda dhambi, wenye kuadaa roho zisizo imara, wenye mioyo iliyozoezwa kutamani, wanalaana. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana ndugu zangu. Mtu anayetenda dhambi, mtu anayeiendea dhambi anaitafuta kwa nguvu. Mtu anaishi, analala kila kukicha, hawezi kuamka, hawezi kulala bila kufanikisha zoezi la kutenda dhambi. Maana tunaamini kila binadamu si mkamilifu. Lakini Mungu alivyotuumba, alijua ametuumba na kitu kinaitwa kutokukamilika. Lakini tambua, hatujakamilika kwa sababu tuna huu mwili. Mwili haujakombolewa. Kilichokombolewa ni nafsi yako mpendwa. Roho zetu zimekombolewa. Mwili unaanguka kila wakati, lakini roho zetu tuwe watakatifu. Roho zetu tuzisafishe, tusiwe watu wa kuweka vitu vichafu ambavyo vinasababisha roho zetu zisiwe katika connection na Mungu. Mungu awabariki sana wapendwa. Kuna laana ya kutenda dhambi. Dhambi unayoitenda, unauendea uasherati, unaweza ukapigwa laana. Wewe ni muongo, Wewe ukipewa deni huwezi kulipa. Wewe ni mtu ambaye ukikaa kuwasengenya watu huna mtu wa kufananishwa naye. Hiyo ni laana ndugu, hiyo ni laana dada, ambayo umepewa kwa sababu haupo katika mapenzi ya Mungu. Laana ambayo tunaisababisha wenyewe, laana ambayo tunakwenda kutenda dhambi na baadaye tunalaaniwa. Tunaahidi vitu, tunasema vitu vichafu midomoni mwetu ambavyo havimbariki Mungu. Tunalaaniwa bila kuelewa. Naomba twende kipengele cha tatu, laana inayohusisha kurithi. Laana inayohusisha kurithi, yaani laana ambayo tumeirithi kutoka mababu na mababu. Hii ni ya ukoo, hii ni ya kifamilia. Kuna watu walikuwa wachawi katika enzi hizo, zile roho zao zinaambukizwa watu bila kujua. Watu wanaishi chini ya laana kwa sababu hawajaomba msamaha, kwa sababu hawajamwambia Mungu, kwa sababu hawajafunga vifungo. Maana sio kila laana inayoisha kwa maombi tu, sio kila laana itaisha kwa kusema ondoka tu. Laana zingine zinahitaji kufunga, kufunga chakula pamoja na kuomba, laana zinaondoka. Mpendwa, tambua iko laana inakutafuna ya kifamilia. Watu hatufanikiwi, watu tumekuwa wachawi, watu tumekuwa na roho si za unyama. Kuna roho ambazo tunarisi, kuna roho ambazo zilipigwa na laana, kuna roho ambazo zilitandikwa na laana ambazo ni za ukoo, na hizo tumerisi sisi ambao ni uzao wa sasa, uzao ambao ulitoka huko, ambao ulianza kabla ya sisi, ulilaaniwa mpaka watoto wamelaaniwa. Ndugu yangu mpendwa, kuna laana zinaambukizwa, laana zinakuja uzazi hadi uzazi, uzao hadi uzao, zinatembea, zinatembea ndugu yangu, zinatembea ndugu yangu. Naomba tusome neno la Mungu, tusome neno la Mungu katika Yoshua. Naomba tusome Yoshua, naomba tusome Yoshua, naomba tusome Yoshua katika jina la Yesu Kristo. Naomba tusome Yoshua, naomba tusome Yoshua, naomba tusome Yoshua, naomba tusome Yoshua. Yoshua sura ya 7 mstari wa kwanza, au tusome Wafalme wa Kwanza. Samahani, tusome Wafalme wa Kwanza, Falme wa Kwanza sura 23. Oh, sorry. Wafalme, samahani wapendwa, samahani wapendwa, naomba tusome Samueli wa Kwanza, Samueli wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 13 hadi 14. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu aliyoujua, kwa kuwa wanawe walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Na kwa hiyo nimeapa juu ya nyumba ya Eli ya kwamba uovu wa nyumba ya Eli hautasafika kwa dhabihu wala kwa sadaka hata milele. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana mpendwa. Naomba tusome Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura 23 mstari wa 2, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Mwana wa haramu asiingie katika mkutano wa Bwana, hata kizazi cha 10 asiingie aliye wake katika mkutano wa Bwana. Mungu akubariki sana. Mwamoni wala Moabi wasiingie katika mkutano wa Bwana, wala hata kizazi cha 10 mtu wao asiingie katika mkutano wa Bwana milele. Ndugu yangu, naomba uelewe jambo hili. Kuna laana tunazozirisi ni kutokana na uzao, ama tuseme familia, wahenga na wahenga, wazee wa zamani ambao walitutangulia, walifanya vitu ambavyo vilimchukiza Mungu, walifanya vitu ambavyo sivyo ndivyo, lakini hiyo laana ikawapata watoto hadi wa kizazi hichi, hadi wa kizazi hichi. Laana ya kurithi ni laana ambayo inawapiga watu wengi, ni laana ambayo inawafanya watu wengi wasiendelee, ni laana ambayo inafanya watu wengi wameganda, hawawezi kutikisika, hawawezi kujielewa, wapo hapo tu kwa sababu ya ile laana inawatafuna. Laana ile inawatafuna, sio wao, lakini laana ni ya kurithi. Kwa hiyo laana ya kurithi ipo, uamini hivyo. Na laana ya mwisho ambayo tutaiongelea leo ni laana inayohusisha maneno mabaya tunayotamka. Maneno mabaya tunayotamka yanaweza kuleta matatizo katika maisha yetu. Naomba tusome Hesabu. Naomba tusome Hesabu. Naomba tusome Hesabu. Naomba tusome Hesabu sura ya 14 mstari wa 28 hadi 29. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Waambieni kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionungunikia. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Mhubiri. Naomba tusome Mhubiri mpendwa. Tusome haraka haraka Mhubiri 5 mstari wa 2. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Naomba tusome Mithali. Naomba tusome Mithali wapendwa. Tusome Mithali, tunataka kuelewa. Tunataka kuelewa jambo hili. Mithali 6 mstari wa 2 unasema, basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Naomba tusome Hesabu. Hesabu sura ya 30, sura ya 30 mstari wa 2. Mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Maneno tunayoyaongea ni chanzo pia kinachotuletea laana sisi wana wa Mungu na binti za Mungu. Tuchunge sana katika maneno tunayoongea, zaidi sana maneno tunayomwekea Mungu kwamba tutafanya. Umemwahidi Mungu nitafanya hichi, umeahidi utanunulia kanisa spika, lakini hadi leo hujanunua. Kumbuka ulisema watu wote wanakusikia, kanisa wamekuelewa, Mungu akakuelewa, lakini hujatimiza kwa sababu hutaki kuamini. Ndugu yangu, kuna vitu tunaviongea, vitu vichafu katika vinywa vyetu vinatufanya Mungu atuone si waaminifu wa kweli. Mungu anatuweka katika nje, anatuweka katika nafasi za nje, na tunaonekana watu wenye laana ambayo inatokana na maneno tunayoyaongea. Sio kila neno linabariki. Unataka kuongea maneno machafu, watoto wapo mahali popote ulipo, unatamani kutamka vitu vibaya. Hiyo ni laana. Kaa mbali sana na maneno hayo. Ni lazima tutambue, pamoja na yote ipo sadaka ya Bwana.
Ipo sadaka ya Mungu ambayo alitoa, ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo ilisafisha laana zote. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Naomba tusome Wagalatia. Naomba tusome Wagalatia mpendwa. Naomba tusome Wagalatia. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 13 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Cha kufanya mpendwa, laana yetu imeondolewa msalabani. Kuna mtu alivaa laana yako na yangu. Kuna mtu alivaa laana yako na yangu pale msalabani, akafanywa kuwa laana kwa ajili yangu mimi na wewe. Huo ni upendo ambao hauna mfano. Cha kufanya tu ni wewe kuamini. Unatakiwa kukiri jina la Bwana Yesu Kristo ndani ya maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Naomba tusome andiko la Yohana. Naomba tusome Yohana mpendo kwa kumalizia. Naomba tusome Yohana. Naomba tusome Yohana. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale walioliamini, waliaminio jina lake. Ukiamini unafanywa kuwa mtoto wa Mungu. Haleluya. Naomba tusome Waefeso. Naomba tusome Waefeso mpendwa. Naomba tusome Waefeso. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, msamaha, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Naomba tusome Warumi. Warumi sura ya 4. No, sura ya 8. Warumi 8:16 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Mungu akubariki sana. Kabla ya kumaliza, naomba ufuatane nami katika maombi haya, maana nakuombea leo ili uweze kuondoa laana yako. Muamini kwanza Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Muamini kuwa Bwana alizaliwa, akafa na akafufuka, akapaa mbinguni. Muamini kuwa katika jina la Yesu kuna kila jambo tunalolihitaji. Katika jina la Yesu kila tuliombalo linawezekana. Cha kufanya tu ni kuamini mpendwa. Amini jina la Bwana ili upate kuokolewa. Naomba utafakari pamoja nami, uzungumze kabla baada yangu ninapotamka maneno haya, nifuatishe ninavyotamka ili uweze kuondokana na laana ulio nayo. Twende kwa pamoja. Mheshimiwa Baba wa neema, kwa jina la Yesu Kristo mwana wako, naomba msamaha kwa ajili ya dhambi zangu, makosa yangu na hata yale ya familia yangu, upande wa baba na kama vile wa mama. Tusamehe maovu yote ya kutokuamini. Vunja vifungo vyote pamoja na laana za vizazi hata vizazi vyetu. Samehe mahusiano yetu ya kimapenzi yasiyo halali pamoja na ndoa zetu ambazo sio halali. Samehe kutokuamini kwetu mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa. Tutakutana katika wiki ijayo ikiwa ni mapenzi ya Mungu. Share ujumbe huu, comment na kulike, usikose pia kusubscribe kwa ajili ya kufanya injili isonge mbele na watu wengi waweze kuipata kwa muda unaofaa. Asanteni sana.